Yangu mimi nitakuongea.
Wewe bwana, mbona unanitisha bwana? Amani ya nini sasa?
Taratibu. Taratibu. Umeona bwana?
Ndiyo bwana.
Mimi nilikuwa nawaza sana. Sana kabisa.
Ehe.
Nadhani leo utanipatia jibu sahihi. Sawa?
Jibu gani sasa?
Wa. Umeona?
Ehe.
Hapo zamani ukitaka mwanamke.
Sawa.
Sawa? Yaani ukitaka mwanamke huwezi kumuonja mpaka ukamlipie mahari. Au muone kaa. Unanielewa sijui?
Ah, nakuelewa vizuri.
Lakini sasa hivi kinachoshangaza kabisa.
Eh?
Yaani sasa hivi ukipata mwanamke na uonje. Ndio uoe, pige mahari.
Sasa wewe utawaje mwanamke bila kumuonja bwana?
Nielewe sasa. Ndio hicho mimi kinachoniumiza akili. Sababu sisi Waafrika tunasahau mila zetu na desturi zetu na maadili yetu kabisa.
Ehe.
Kabisa. La kwanza.
La pili?
La pili, ukishamuoa mwanamke zamani hapo, ukishamuoa umempa ujauzito tayari.
Ndio. Ndio.
Sawa? Umempa ujauzito tayari kabisa.
Tayari. Eh.
Sawa? Kakati kujifungua, unamwita mama mtu mzima, mkunga, anamzalisha vizuri kabisa.
Eh. Kabisa. Eh.
Umeelewa?
Bila matatizo.
Bila matatizo aina yoyote. Shukrani yako wewe, debe la mahindi na debe la mpunga na debe la mtama bila wasiwasi.
Na debe la mtama. Ndio.
Kilo kwatu umeridhika.
Watu kabisa.
Lakini sasa njoo sasa hivi uone, mbona utanuna?
Ehe.
Mpe mwanamke ujauzito. Ukishampa ujauzito mwanamke, mpeleka hospitali, utaambiwa kitanda 80,000 hospitali hapo.
Ndio. Cha hospitali. Eh.
Mtoto kazaliwa sijui wa kike sijui wa kiume 80,000. Sasa swali linakuja, naye mtoto uuguziwe 80,000.
Ehe.
Sasa huyo mtoto hospitali au kwako?
Hapo bwana mtoto utakuwa umemnunua.
Umenunua.
Eh.
Sasa kuanzia leo nachukua kitanda nyumbani, naenda nacho hospitalini. Sawa.